Twende. Mwambie kazani huyo. Mwambie dereva kazani huyo, dereva huyo. Mwambie dereva ende.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Abdalla Juma Sadala, amesema amani na utulivu ni hatua muhimu ambayo ameendeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika siku 100 za uongozi wake. Ametoa kauli hiyo akifunga bonanza la mbio za baskeli katika uwanja wa Maisara wilaya ya Mjini mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ikiwa ni shamra shamra ya maadhimisho ya siku 100 za Rais Samia. Amesema hatua hiyo itasaidia kuimarisha michezo na kuendeleza ushirikiano katika serikali mbili zilizopo nchini.
Na ugumu ulioje pale unapopokea maagizo kutoka katika mikono ya mtu mwingine, lakini inaenda kwenye mikono yako. Ili sio jambo rahisi kabisa. Lakini panapokuwa na amani, panapokuwa na mshikamano, panapokuwa na utendaji uliotukuka, jambo hili huwa rahisi sana. Na tumeona tuna amani. Tunampa salamu Mheshimiwa wetu Rais Mama Samia kwamba kuna amani. Au mlipata shida waendaji mbio? Kulikuwa na gari la washawasha huko, kulikuwa na mabomu ya machozi huko, mlikwenda safi mkarudi safi. Hii ni ishara tosha kwamba tukihubiri amani, basi na sisi tutakaa na amani.
Amesema haikuwa kazi rahisi ya kuongoza nchi na kufanya mabadiliko ya kiuchumi katika siku 100 ya uongozi na kuendeleza suala la miradi, ambapo Zanzibar ameahidi kusaidia meli 4 ambazo zitaendeleza uchumi wa bluu.
Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kwamba miradi ya mkakati yote iliyoanza atahakikisha kwamba anayamaliza. Kuna umeme bwawa la Mwalimu Nyerere, kuna reli, kuna bomba la maji kutoka, bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanga. Kuna sasa hivi mradi wa gesi wa kupeleka kule Nairobi, wa kupeleka Mombasa. Lakini kubwa zaidi la kupendeza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshafikiria vile vile kuleta boti 4 kusaidia katika mradi mkubwa wa uchumi wa bluu.
Akitoa pongezi kwa washiriki hao, katibu wa Friend of Mwinyi Fatma Suleiman Sarhan amesema hatua zinahitajika kwa vijana kurejesha michezo hiyo ikiwa ni njia ya kuendeleza vipaji vya vijana na kuwaingiza katika fursa ya ajira.
Bonanza letu ndio lilifanyika rasmi asubuhi, tukaanza na amsha ya baskeli na baadaye kumalizia na resi za baskeli, ambapo tulipata washiriki 46 na ambao wameweza kuungana na sisi. Hao ni ambao wamekwenda mashindano makubwa hao. Na tumefarijika sana kwa sababu wamefurahi, kwa sababu inaonekana huu mchezo unapendwa. Na sio kupendwa tu, inamaanisha huu mchezo kunatakikana kwamba kuna jitihada za kuweza kuunyanyua tena kama awali.
Wakitoa shukrani washindi walioshiriki katika mashindano ya mchezo huo, wamesema ipo haja kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na wadau mbalimbali kuandaa mashindano kama hayo ili kukuza vipaji walivyonavyo wananchi wa Zanzibar, pamoja na kuwapongeza walioandaa bonanza hilo.
Shukuru sana leo kutufufua. Naomba vijana wote waingie mchezo wa baskeli, bado unapendeza na bado pia mzuri sana.
Mafanikio ni mazuri, nashukuru alhamdulillah, nilipata katika nafasi ya pili, na juhudi ya mazoezi pia inachangia, kwa sababu kama huna mazoezi itakuwa ni changamoto fulani. Inatakiwa kwamba wawe waendeshaji baskeli hivi sasa hivi wawekwe kipao juu, kipao cha mbele, wasiwekwe chini, kwa sababu michezo mingine wapo juu, kama tuseme maybe nage, michezo nini, mipira basi ipo juu, lakini baskeli naona imeachiliwa sana, kwa sababu kulikuwa kuna mapinduzi kila mwaka, mapinduzi ya kafa haikuwa tena, kwa maana ilikuwa wachezaji wa baskeli tulikuwa tuna muda wa kuendesha baskeli, lakini sasa tumekufa kwa sababu serikali pia wametuangusha nao.
Kwa sababu sasa hivi uipende tu mwenyewe binafsi kwamba baskeli ni mazoezi, kwamba najenga afya yangu. Lakini sasa pia wengine wameweka jinsi kama ni kazi maybe, au sio? Kama kazi. Lakini sasa ndio hivyo, serikali wameiangusha sana.
Bonanza hilo la mbio za baskeli limetayarishwa na Friend of Mwinyi bega kwa bega na Mama Samia, ambapo watu 46 walioshiriki katika mashindano hayo na washindi walipatiwa zawadi ya fedha taslim, ambapo jioni kutafanyika mashindano ya mpira wa miguu kiwanja cha Amani kati ya timu ya Kajengwa FC na Mboriborini. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.